Ungana kujenga shule inayowasaidia watoto kutoka familia zisizojiweza kimasomo na kwa jumla. Lengo lao likiwa ni kuhakikisha kwa watoto hawa wanapata nafasi ya kuafiki ndoto zao licha ya vizuizi kutoka kwa mazingira yao. Mwanahabari wetu Priska Njeri ametuandalia ripoti hii.
Alivyosema Nelson Mandela, elimu ni silaha yenye nguvu zaidi ambayo unaweza kutumia kubadilisha ulimwengu. Ni mbinu hii ambayo wafadhili wa Live and Learn Education Center wameichukua kubadili maisha ya watoto kutoka kaunti ndogo ya mji wa Nakuru Magharibi. Kituo hiki cha Live and Learn kimekuwapo sasa kwa miaka 16 na hufadhili watoto katika kipindi chote cha elimu ya msingi na hivyo kuwapunguzia walezi wao mzigo mkubwa wa karo.
We have 560 children on our program here in Nakuru, and these children are very needy, and these children need our help, they need your help, they need the help of the government as well. We're building this education center in the same way that the government wants schools to be built. It's a very sturdy, strong construction, and we're working to give these children who usually would not have the possibilities, we're giving them the possibility to be all that they can be.
Wakati wa likizo wa Disemba, wazazi hupokea vikapu vya Krismasi kutoka shuleni vinavyojumuisha mafuta ya kupikia, bidhaa za nyama, unga na vyakula vingine vya msingi. Pia ina mfuko ambao hutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi mahiri kutoka familia maskini kuendelea na elimu yao ya shule ya upili, vyuo vya elimu ya juu na vyuo vikuu.
Wakati mtoto alikuwa huko shule ile ya nini ya Baruti, mimi nilikuwa nakosaga chakula ya kunipa hiyo mtoto, na hata akienda shule anaja kulia, na akienda huko akiona watoto wengine wanakula githeri wanaja kunyang'anya, kwa sababu nilikuwa hakuna na kitu. Lakini wakati nilikuja hapa nilishukuru sana, kwa sababu mtoto wangu aliaja kukula na akapewa nguo na akapewa viatu.
Hadi sasa watoto 6,000 wamefaidika. Kituo hiki pia kikiwa na programu inayotoa usaidizi wa chakula kwa idadi ya familia na vikao vya ushauri kwa wazazi. Aidha, wana mafunzo ya jumla ya afya ili kuunda uponyaji wa kihekmo kwa watu ambao wamepata kiwewe na matukio mabaya ya maisha. Priska Njeri, LookUP TV.
Asante sana Priska Njeri.